Mambo vipi?
Ah, kaka mimi niko vizuri usiku wa manane kama huu tunaitafuta Singida, tunalifuata jitu huko. Nasikia jana limetamba sana yule nani yule msemaji wao yule. Anakwambia ana surprise. Na sisi nasema maneno kama huwa tunapenda sana kaka. Wale watoto wa Mavunde nani Dodoma Jiji? Tunataka tukamuulize kilichomfanya akimbie Jamhuri Dodoma na kuelekea kule Singida kitu gani? Sasa kama anaweza kuchukua pointi tatu, wanaume wenzao amechemka. Sasa tumuone yeye mvulana kama ataweza. Kama mwanaume kachemka, mvulana yeye ataweza. Kesho sio mbali. Kwanza kushapambazuka. Sasa hivi saa ngapi? Saa 8 hii. Sasa ngoja ngoja ifike saa 10 tukamuonyeshe kazi. Tunahakikisha katika michezo 8 iliyosalia hatudondoshi point, ingawa kuna vitu ambavyo mpaka sasa hivi wanataka tutoe mchezoni, lakini tunasema sisi tuko imara kama jeshi kwamba hapa haiumbishwi mtu. Tunasimama, tunasimama, tunasimama na tutasimama kutetea ubingwa tena kwa mara nyingine. Katika michezo 8 tunacheza kama fainali, michezo yote tunakwenda kuamua point tatu, point tatu. Alafu baada ya hapo sasa wale wenye visokoro kwenye sisi, baada ya ligi kuu Tanzania bara kuisha na kuchukua kombe la Golden Leaf tukiwa mabingwa wapya tena kwa mara nyingine, hapo tutawauliza, leteni taarifa zenu mlizokuwa mnatuletea kwa mara ya kwanza. Mimi najua vitimbuli timbuli vinapotokea sasa hivi ni vingi sana kweli kweli, lakini tunasema daima mbele nyuma mwiko. Mimi najua kuna watu wataki tutangaza ubingwa mara 5 mfululizo, lakini watashindana, lakini hawatoweza. Hata tukachukua pointi tatu kutoka kwa Dodoma Jiji, afu turudi kwenye FA, wanatupeleka kwenye uwanja matopeni, lakini pale pale kama watategemea tutatoka hiyo tarehe 17 atoke mto
Jumba si bado lipo lile.
Ya jumba kama jumba baba, mimi naweza nikasema mashabiki na wanachama mpaka jana watu washamaliza shughuli milioni 300 kitu gani, lakini sasa Milioni 30, milioni 31 unachanganya na ile milioni 1 ya meneja ya timu Walter Wilson, kwa milioni 31.
milioni 30.
Ila kiukweli TFF wameshatuona sisi kama nani, sasa hivi wametuona sisi kama ndio sema kwenda kutafutia pesa, kwa sababu washatuona katika mashabiki na wanachama wenye pesa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Yanga. Na ndio maana sasa hivi nani Baka akipigwa faini ndani ya sekunde 2 tu ile shachangwa. Nani huyu Diala akipigwa faini dakika 2 shachangwa. Huyu nani huyu Mudathir Yahya ikipigwa faini dakika 2 shachangwa. Kwa hiyo sasa hivi washaona sehemu ya kwenda kutumia pesa wapi Yanga. Lakini mimi ningeomba uongozi wa Yanga, hebu ngoja siku moja tuwadindishie, na hii tuseme iwe ya mwisho. Kwa sababu unajua kwenda kubadilishia sehemu nguo tunaweza kusema vifaini vidogo vidogo, lakini sasa milioni 31 tangia nizaliwe mimi mpaka leo wewe nina ndevu, sijawahi kuona faini kubwa kiasi. Unajua milioni 31 hata unachukulia kwa poa baba, ukihesabu zile 10 10 utafika mpaka Tunduma hujamaliza ujue. Milioni 30 ni pesa ndefu sana. Kuna mtu mmoja hapa amechukua toto la Mudi lenyewe linapigwa faini, amepigwa faini mara ngapi? Mtu anaweza akapigwa hata msimu mzima, inategemeana akapigwa shilingi ngapi ngapi. Sasa wewe msimu mzima mtu anapigwa laki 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 laki. Sasa milioni 31 kaka, hilo kombe lenyewe la ligi kuu kilibeba lifikii gharama ile kaka. Yaani ukipiga mahesabu hizi faini ambazo ukizipiga ukiziunganisha zote kwa pamoja, yaani kama milioni 400 hivi tushazitoa pale TFF. Na hapo ligi kuu ujue bado haijaisha, bado kuna FA ujue. Wewe unafikiri kombe. Kwa hiyo wala sasa hivi wanafanya wanachokifanya sasa hivi wale TFF na bodi ya ligi na wale kamati ya 72. Wao wanachokifanya ni kutikisa kiberiti. Je, wananchi wamo? Sasa kama wakishaona muamala, maana kule kwao kule inaonekana wametega mpaka kompyuta kule. Kwamba ukisoma muamala, bwana Eliud Kapingo katuma 200,000, bwana sijui Mariamu sijui nani katuma milioni 2, sijui nani nani sijui katuma 300,000, na kumbe muamala unazidi kusoma hao wananchi. Sasa wewe mpaka jana tayari milioni 31 ishakamilika tayari. Lakini sasa katika hii pesa mimi najiuliza, hivi ilitoka lipa namba ya TFF ama la? Kama ni pesa ambayo ipo sasa makao makuu pale, hebu tusubirie kwanza turudi huku Singida huku. Hii pesa tuipeleke na Kigoma pale TFF pale, alafu tutakwenda tunaandika mabango. Yaani pesa inapelekwa na Kigoma pale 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 TFF tunapeleka na Kigoma kabisa.
Kama haya yenu.
Tunapeleka na Kigoma kwa sababu pesa zingine tunapelekaga kienyeji yenyeji. Hii pesa kwa sababu ni ndefu baba, ile pesa babu ukimbebesha atapunda. Anateguka miguu kaka, pesa ndefu sana kaka. Ile pesa wewe milioni 31 unafikiri swala la mchezo mchezo hilo kaka? Haya, kombe letu la ligi kuu lina bei gani? FA ina bei gani? Kwa hiyo hawa TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na kamati ya 72 washaona kwetu sisi ndio biashara na washajua huko hela ipo. Wewe milioni 31 ndani ya masaa 42 unaambia tayari pesa imeshajaa kwenye akaunti. Kwa hiyo hawa washatuona sasa hivi kama mradi. Hao ingefikia kipindi tuwadindishie, hamna kutoa pesa kama ngwai na iwe ngwai, kama vipi na ligi yenyewe itakufa. Wewe nani kuishusha? Wewe unafikiri tukawagomea wale nani kuishusha Yanga? Yaani watu wakisema walishusha Yanga, baba Tanzania inarudi Tanganyika kaka. Yaani Yanga iporomosha daraja. Tuwe kama wale nani wale Kagera.
Tanzania inakuwa Tanganyika, tunarudi kipindi hicho cha utumwa kaka. Wa kuishusha Yanga nani baba? Hao wanajaribu kututikisa tu kaka. Sasa wewe mtu anakupiga faini kubadilishia nguo kwa jirani. Kwanza ule unaitwa ujirani mwema. Kwenda kubadilishia sehemu. Sasa kama mtu anakupiga faini kwenda kubadilishia nguo sehemu, je, tungetembea uchi pale? Maana sheria ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tena duniani kote wanasema sheria inakataza mtu kuonyesha viungo vyake vya ndani. Kwa hiyo tungetembea uchi pale, ningesema klabu ya Yanga ipigwe faini kutokana imetembea uchi. Sasa wewe mtu kabadilishia nguo tu kwa jirani, wewe una jirani mwewe unampiga milioni 30, milioni 30. Walter Wilson wamemfungia mechi tatu na milioni 1 eti kisa amesukuma. Mbona Chama hajampiga faini? Mbona hata Chama mwenyewe alitoa kimsuli siku ile pale anadindisha dindisha, mbona hajampiga faini yule? Kwa hiyo hawa wanataka tutoe mchezoni, achana na hilo. Haya, yule mzee aliyokwenda pale jamani, amekunywa maji, ameona maji yale ya kiu imekata kama ana weuso alikuwa anatumia ukinyama. Mbona ile toto la Mudi tunaonaga linatumia milango tofauti tofauti, lakini linapigwa 100,000, 50,000, 75, lakini haijawahi kufikia pesa hii, pesa ndefu sana,
Inaonekana nyinyi kama mna matukio ya kujirudia rudia.
sio ya kujirudia. Hilo toto la Mudi mbona tunaambiaga usiloge, lakini linaloga bwana. Mlango unakataza usipite, lakini linapita, lakini faini inatoka ndogo ndogo. Lakini sasa mbona hata hiyo mechi ya Meja Samuel, mbona toto la Mudi lenyewe lilitoka lilipitia mlango ambao sio wa kwake? Toto la Mudi mbona lijapigwa hata faini? Mbona na lenyewe liliingilia mlango sio wake? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ah, toto la Mudi hilo mbona halijalitoza hata faini hata moja? Huyo Chama alosukumana na Walter Wilson mbona hajapigwa hata shilingi moja? Kwa hiyo hawa sio kusema anapiga faini, yani wanapiga hizi faini kutukwamua, ile inaitwa mwanaukome. Wewe niambie kifungu gani, sheria gani, kanuni gani imetumika kutoza ile pesa? Wewe niambie sheria gani iliyotumika? Yaani mimi naweza nikasema wale waliokuwa wamekaa kwenye ile kamati ya 72 kidogo alikuwa ameshachangamsha kichwa tayari. Kuna pombe moja inaitwa Rubisa, hao walikuwa wamekunywa mkangafu, kwa sababu ukishakunywa mkangafu baba, wewe unajipa, yani lolote linakutoka bana, milioni 30 twende. Alafu wale wanafanya kutikisa kiberiti, pesa itatoka ama itoke? Wakishaona inatoka, naona huku kuna mradi huko. Lakini angekuwa mtoto Mudi ile pesa, angekaa babu, shangazi, dada, mjomba, na pesa isingetoka ile. Lakini kwa sababu ni Yanga, mashabiki na wanachama ndio ujue kabisa ukubwa wa Yanga upo kwa wanachama. Hebu angalia ile pesa ilivyochanga ndani ya masaa kadhaa, tunaambia tayari mlungua pale umeshajaa. Lakini nimeomba engineer ile pesa sipeleke hivi hivi, ile watusubirie turudi kwanza Singida huko, alafu tunaandaa Kigoma baba cha Uruguay, tunaipeleka hiyo pesa TFF tukiwa na mabango yetu.